Wazee wa jamii za Turkana na Pokot Magharibi wameandaa mkutano wa amani baada ya ghasia zilizosababisha kifo cha mtu mmoja na wizi wa mifugo zaidi ya 1,000 mpakani mwa Turkana na Pokot Magharibi. Mwanahabari Bakari Mwanaidi anaarifu zaidi.
Jamii hizo mbili zimeletwa pamoja kwa mazungumzo ya kina kutokana na ghasia zilizozuka na kumpokonya uhai mwanamume mmoja katika kijiji cha Ompolion, eneo la Turkana.
Wakati ng'ombe wamekuja kukaa pamoja, hawa wanawacha mkora anakuja anaingia, alafu hawa wana remote control. Mkora anaingia anaua mtu, alafu wakati anaua kuliko hao wote kusema wewe mbaya, hiyo mbaya kukamata, alafu sasa wengine wote wanakuwa wakora.
Ahadi ya serikali ya kuwapa pikipiki wazee wanaoendeleza kampeni ya amani eneo hilo ikaibuka.
Tunashukuru hao wazee, hii group ya wazee naona nyuma yetu hawa ndio wamedumisha hiyo amani sana, na tumesema Minister Nkaissery na Bwana Boinnet walisema watalete pikipiki kwa hao wazee, wale wazee ya peace committee ya Pokot na Turkana, total 60 of them, 30 wa Turkana, 30 wa Pokot. Hiyo pikipiki bwana iletwe.
Usafiri katika barabara ya Kitale kuelekea Lodwar ulitatizwa pakubwa kutokana na mzozo huo.
Baba, unapoibariki na
Juhudi za viongozi Seneta John Lonyangapuo na mbunge wa Turkana Kusini James Lomenen na mbunge wa zamani Samuel Poghisio zilizaa matunda baada ya mifugo takriban 400 kurudishwa. Mkuu wa polisi eneo la Pokot Magharibi Matthews Kuto amekashifu vikali kuwepo kwa silaha haramu maeneo hayo, huku akiwataka wenyeji kuwafichua wahalifu kwa ajili ya usalama wao.
Tukiwa na hizo bunduki hatuwezi kaa na amani mpaka tusitoe katikati yetu.
Mwanaidi Bakari, KTN News.